Really where the heart is.
Sasa tuwapongeze
Nashukuru sana. Nashukuru.
kwa kweli kwa tunaona malengo yenu yametimia.
Asante.
Mungu awabariki sana. Labda ningependa kujua ni nini ulikuwa msukumo mpaka kuamua kuingia kwenye chama hiki ambacho watu wanakiita ni chama makini cha watu wazima sasa?
Nashukuru. Ndio. Ya, msukumo ambao umenifanya nifikie mahali hapa ni kwamba katika maisha mwanadamu ana hatua ikamfanya mtu ifikie mahali afanye maamuzi katika jambo fulani.
Yeah.
Tunajua sote tunazaliwa na kuwa inafikia mahali tunahitaji kujenga familia. Kwa hiyo na mimi nilipoona ya kwamba akili yangu imekuwa ya kiutu uzima na sasa naweza nikafanya kitu kinachoeleweka kama baba wa familia au kama mume, nikasema sasa huu ni wakati.
Enisemba, ni mazingira gani ambayo umekutana na pasta na mlivyokutana ilikuwaje?
Naweza nikasema mazingira ambayo tumekutana na pasta ni wakati tulikuwa tunasoma chuoni University of Arusha. Hapo ndipo nilikutana na pasta kwa mara ya kwanza, na hapo tulikutana kama wanafunzi wote, tulikuwa wanafunzi, hamna ambaye alikuwa anamfahamu mwenzake. Ilikuwa ni ile kiwanafunzi, unajua maisha ya wanafunzi, lakini pia tulikuwa tunakutana katika kwaya. Mimi nilikuwa mwanakwaya na yeye alikuwa ni mwalimu wangu katika kipindi kile. Hapo ndo nilipomfahamia.
Ndio.
Pasta, kama tunavyofahamu sasa hivi vijana wengi wanaanzisha mahusiano na wanashindwa kuwa waaminifu.
Ndio.
Wewe na Enisemba mmewezaje kuwa waaminifu ndani ya miaka miwili?
Sisi tunamshukuru Mungu, mimi pamoja na mke wangu sasa Enisemba, ni kwamba tulidumu katika uaminifu. Katika mahusiano yetu hatukukutana kimwili mpaka pale ambapo sasa tuko mwili mmoja.
Amen.
Kwa tulisubiri lile tangazo litamkwe.
Na sasa tunawaambiaje vijana ambao wanatarajia kufikia uamuzi huu, wako kwenye maandalizi, na hata ambao wanakaribia na hata ambao bado lakini watafikia kuwa na mahusiano mpaka kuwa ndoa?
Jambo la msingi ni kwamba wanapaswa kujifunza uaminifu, na uaminifu unalipa katika jambo lolote, iwe ni katika mahusiano, iwe katika ndoa.
Ya, Enisemba, mimi nahitaji mnisaidie swali pamoja na mchungaji kwamba unafahamu pasta anatokea mikoa ya kanda ya Ziwa na wewe unatokea mbali kaskazini. Hakuna changamoto ulizopata hapo za mila na desturi, mara wazazi hawataki uolewe na mtu ambaye sio wa kabila lako? Hebu labda kuna changamoto zote zilitokea hapo, unaweza ukatusaidia.
Naweza nikasema changamoto zilikuwepo, na hizo kwa wanadamu lazima ziwepo. Kama wanadamu lazima uwe na maswali unayojiuliza, hivi nitaweza? Hivi naenda kwenye hili kabila nitaliweza? Inakuwaje? Kwa hiyo maswali kama hayo lazima yawepo, na ndugu lazima waulize. Hata mimi changamoto kama hizo nimezipitia na nimeona. Unakuta ndugu watu wanakuja kukuuliza, kwa nini ukaamua ndio unawaamini hao watu wote sijui, yaani wanaleta maneno ambayo ni ya kukatisha tamaa. Lakini mimi naamini kwamba mume mzuri na mke mzuri anatoka kwa Mungu.
Amen.
Mungu haangalii kabila. Ndio maana hata Yesu alipokuja duniani alikaa na watu wote, hakuangalia huyu kabila kutoka wapi wapi wapi, aliwafanya wote kitu kabila moja, kitu kimoja. Kwa hiyo mimi niliamini kwamba huyu atanifaa, haijalishi kwamba ametoka kabila gani. Mimi niliamini kwamba ndiye Mungu aliyenichagulia.
Amen.
Mipango kama wanadamu au kama familia, mipango ipo. Na katika maisha yetu, kwanza tunapenda kusoma.
Napenda kusoma.
Tunapenda kusoma. Kwa hiyo kama mwenzangu wakati huu tunajua kwamba amemaliza chuo, lakini mimi nipo namalizia. Ila malengo yetu baadaye ni kwamba tuendelee na ngazi nyingine za nini, za elimu kama masters, PhD na vingine.
Nataka muwe madokta.
Kwa hiyo
That's good.
tuwe doctors. Natamani siku moja aitwe Dr. Enisemba, Dr. Mayalu, Dr. Kuba na majina kama hayo. Kwa hiyo tumepanga kwamba mbeleni tujiendeleze kimasomo. Lakini mimi naamini kwamba pia hata elimu ya kimbingu pia tumewekea kipaumbele kwamba Lazima tujiandae kwa sababu hapa tunapita, tuko katika safari tuende kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Hiyo nayo ni elimu ambayo tunatakiwa tuwe nayo.
Na Elisemba, unamwahidi nini pasta katika maisha yako sasa haya mapya?
Nachotaka kumwahidi mume wangu ni kwamba kama Biblia ilivyosema kwamba wanawake tuwaheshimu wanaume, ninaahidi kwamba nitakuheshimu na nitakupenda na ninakupenda.
Wow. Amina.
Amen. Yeah, Pastor. Umeshampata mke mzuri ambaye unasema ni Bwana amekupatia. Utamtendea nini huyu?
Ya, najua Nisemba ni kwanza ni binti mrembo ninavyomtazama.
Sana.
Jambo la kwanza ambalo mimi nataka niseme wote tulifahamu hapa, Nisemba, ninaahidi kukupenda katika maisha yangu yote.
Asante mume wangu.
Mengine yatafuata, lakini upendo ni jambo la kwanza.
Amen.
Kwa kweli. Ya, kwa kweli siku imekuwa ya pekee sana.
Nilikuwa ya tunawatakia kila la heri.
Jamani, nashukuru sana. Asante sana.
We wish you all the best.